Mara tena na wasalimu watazamaji wangu. Bwana asifiwe sana. Karibuni sana katika ibada ya siku ya leo. Ni siku njema ambayo Bwana ametupea ili tukaweze kumshukuru na tukaweze kusikia mapenzi yake. Nimeokoka, Yesu Kristo amekuwa Bwana, mchungaji na rafiki ya karibu. Nataka siku ya leo tuongee kwa ufupi, tuangalie neno la Bwana kwa ufupi ambalo nimeiandika kichwa yake ni vision ama maono, na unaweza sema hata ndoto. So tunaweza tumia yoyote ya hiyo. Na nataka tusome neno la Bwana asubuhi ya leo katika kitabu cha Mithali, in the book of Proverbs. I want us to read chapter number 29 and verse number 18. Biblia yangu ya Kiingereza inasoma, "Where there is no vision, the people perish. But he that keepeth the law, happy is he." Kiswahili inasema pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Asubuhi ya leo nataka nikuletee hili neno maono ama ndoto, na ningependa ninaponena, ninapokuzungumzia kwa uweza wa Roho Mtakatifu ujichunguze na ujiulize kama unayo maono katika maisha yako. Ningependa nikueleze na nikuonyeshe ya kwamba when we talk about vision, tunaponena juu ya maono ni uwezo wa kuona. Vision ni uwezo wa kuona. Na ninapozungumza juu ya maono hapa, sineni uwezo wa macho ya kimwili wa kuona, bali nanena uwezo wa macho ya kindani. Una uwezo wa kuona mbele, you can foresee your future. Unapotazama maisha yako, unaona kesho yako ama mwaka ujao ama miaka ijayo utakuwa mahali gani. Maono ni uwezo wa kuona mbele, sina macho ya mwili bali na macho ya ndani. Uwe na ndoto, jambo ambalo unaangazia, ambalo utaweza kufikishia katika muda fulani wa maisha yako. Na Biblia mahali tumesoma, Biblia imenena katika Mithali 29 mstari wa 18 ya kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia. Watu wakikosa kuona mbele, kuwa na jambo ambalo linakusukuma, in another way, maono inaweza kukusukuma, kwa sababu kama vile mkimbiaji anapokimbia kuna ule uchofu wa kukimbia, bali yeye atazamii uchofu, bali yeye hutazamia taji ambayo ataipata atakapomaliza kukimbia. Si kusema kwamba kwa sababu wanakimbia na wanashindana na wanakuwa nambari moja, nambari mbili, si kusema hawachoki. Ni kazi ngumu, wanafanya mazoezi magumu ili aweze kuweza kukimbia hiyo mbio na kuongeza mwendo wa kukimbia. Ni mazoezi yenye uchovu na ni kazi kubwa anafanya. Kile kinachomfanya aamke mapema, kile kinachomfanya aweze kukimbia na hata akichoka aweze kujizuia kutosimama ama kupumzika, ni kwa sababu ana tazamio, ana ile ndoto ya kushika ile taji. Katika maisha, kitu ambacho ni cha muhimu, ambacho chafaa kitusukume na ituweze kuendelea, our acceleration power in life should be our vision or our dream. If you do not have a dream, then you don't have acceleration power.
There is nothing that is pushing you to attain that goal. There is that dream ambao inaweza kukusukuma ufanye mambo katika maisha kama vile ilivyo maisha ya mkimbiaji. Na ndiposa mwandishi wa Mithali akanena akasema, pasipo maono watu huacha kujizuia. Katika wokovu, ninaponenea mtu sasa anayenitazama na umeokoka, kama macho yako ya ndani haijafunguka, haujaona ya kwamba kuna uhai wa milele, haujaona ya kwamba tuna taji ambayo tutaipata katika maisha. Kuna mambo mingi sana ambayo inaweza kukuzuia kwa sababu ya kutokuwa na maono. Hauoni, you don't see ya kwamba kuna kitu ambayo unafikia kupitia wokovu. Kitu ile inatufanya kama vile Paulo alinena na Waefeso. Ukinona Waefeso 1, Paulo mstari wa 18 kwenda chini anawaombea Waefeso. Na ombi la Paulo ni hili ya kwamba Mungu awafungue macho yao ya ndani wapate kujua na kuelewa mwito ambao wameitiwa, wapate kuelewa utajiri ulioko katika ule mwito. Pasipo kufunguka macho ya ndani, mtu aone ule utajiri na aelewe, aone ule mwito ambao ameitiwa na aone urithi ulio katika huo mwito, mtu anaweza kosa kujizuia na atende jambo lolo apa, atende mambo mengine ambayo ni kinyume na mwito. Kile kinatuweka sababa na kalaini katika laini ya mwito wa wokovu ni kuwa macho yetu ya ndani yamefunguka. Even in our lives, kufanya kazi kwa bidii, kujitahidi katika maisha inalingana na vile unavyoona, na maisha ya watu ni tofauti sana. Achievement za watu ni tofauti sana. What makes the difference in achievement katika maisha ni hali ya mtu anavyoona, ni maono ya mtu ndio inaleta tofauti. Ukiwa na maono makubwa ya kuachieve, utafanya kazi kwa bidii na utajitahidi sana ili uachieve those achievements. Na Biblia hapo chini inasema ya kwamba pasipo na maono watu hukosa kujizuia. Mahali ambako hakuna maono, watu wanaishi maisha regemlege, shegemlege, hawana mbele wala nyuma. Lakini mtu aliye na maono anajua what to do at what time, na analifanya vile linavyofaa kufanywa, kwa sababu kuna kitu anategemea baada ya kufanya. Lakini pamoja na kuwa na maono, mwandishi wa Zaburi hapo chini B akasema, na furaha, kufurahi ni yule ambaye anazitazama na kuzitenda sheria. You see, when we talk about law, when the Bible talks about law ama sheria, haiongei tu sheria, inaongea sheria ya Biblia. Kile kinafanya maono yatimilie pamoja na mwanadamu kuwa na maono ni kuweka Mungu katika hiyo maono, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba pamoja na kuwa na maono, yule anaye tazama na kutenda sheria, yule anayetazamia, happy is he that keepeth the law, yeye anayetenda sheria kufurahi ni yeye. Hivyo ni kusema ili hii maono ikamilike ama itimie, ni lazima huyu mtu awe ni mtu wa kulifuata neno la Mungu. What does that mean? Hivyo ni kusema katika lazima Mungu ahusishwe katika maono yetu. Pasipo kuhusisha Mungu, you can dream big, but without involving God, it is very hard to achieve. Kwa sababu Biblia inasema mwanadamu hupanga, bali Mungu hutimiliza. Ni vizuri kuwa na maono katika maisha yetu, na ukitaka kufaulu katika maisha yote, iwe ya wokovu.
Iwe ya kazi yako, iwe ya familia yako, lazima uwe na maono ya familia yako. Lazima uwe kuna mambo, kuna target ambao umeweka katika maisha yako. Lazima uwe unaona mahali unaelekeza familia yako. Ukiona mahali unaielekeza, hapo ndipo basi utafanyia kazi. Na katika kila jambo kuna sehemu ya mwanadamu na sehemu ya mtu. Kuna sehemu yako kuona na kufanyia maono kazi. Kuna sehemu sasa, kwa sababu umemtii Mungu, kwa sababu unatazamia sheria zake, kuna sehemu ya Mungu kukuwezesha. Kuna watu wengi wamenena mambo kuhusu maono, kuhusu kuota, kuhusu hiyo ndoto katika maisha. Na mmoja kwa jina Eleanor Roosevelt alisema, "The future belongs to those who believe in the beauty of their dreams." Hivyo ni kusema tamati nzuri ama future mzuri, kumalizia kuzuri, ni kwa wale ambao wanaamini uzuri wa ndoto zao. You must believe in the beauty of your dreams, and when you dream, work for that dream. It is possible. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani kwa watu wale wanao ndoto. Na mwingine akasema pia, kuna huyu anaitwa Goth anasema, "Dream no small dreams, for they have no power to move the hearts of men." Dream, unapoota usiote tudoto kidogo, kwa sababu ili uwe na msukumo katika mioyo ya watu wengine lazima uwe na ndoto kubwa katika jina la Yesu Kristo. Nataka kumalizia na kusema pasipo maono watu huangamia. Familia bila maono inaangamia. Maisha bila maono inaangamia. Wokovu bila maono inaangamia. Maisha yote bila maono inaangamia. Lazima tuote. Tazama katika Biblia, katika kitabu cha Hesabu, Numbers chapter 13, wakati Musa alituma watu 12 kutoka kabila tofauti ya Israeli waende that they may go to spy the land of Canaan. Na Biblia inasema walipoenda pale watu 10 wakaja na ripoti baya, wakasema watu wale tumeona pale wanakaa majitu, na sisi tukijitazama kutoka kwao sisi ni kama nzige, hatuwezi fika mahali pale. Lakini miongoni mwa watu wale kulikuwa na watu wawili, palikuwa na Caleb na Yoshua. Caleb na Yoshua wakasema, wakanyamazisha watu, kwa sababu watu wale walileta kilio katika maisha ya watu wa Israeli, watu wasio na ndoto, watu ambao macho yao hayajafunguka, wanaleta kilio katika maisha yao. Lakini Caleb na Yoshua wakasimama, wakasema, nyamazeni, tunafaa kwenda saa hii tujishikie ule mji kwa sababu Mungu wetu ameupeana. Nataka utazame mambo haya. Watu hawa wanaongea, wanasema ya kwamba hiyo mahali ni pao. Wao walipofika pale waliona ni mahali pazuri na wakajishikia. Kwa hivyo wamejishikia kupitia maono, wamesema ai, nimejiona hapa, wakaamini hivyo. Na pamoja na hiyo, they are involving God. Wanasema Mungu ashapeana watu wale mikononi mwetu. It is about you and involving God ili maono yako iweze kutimia. Na ukitazama hadithi ya hawa wana wa Israeli, hao wote waliona hawatafika kwa sababu hawakuwa na ile maono ya kujiona pale, hawakufika. Lakini hawa wawili kwa sababu ya kuwa na ile maono wakaweza kufika pale. It is possible. Dream bigger. Ona maono makubwa. Hata wakati huu kunao ugonjwa, ona maono. Wewe sio wa kugojeka, wewe sio wa kufa katika jina la Yesu Kristo. Usikubali kuwa na uoga mwingi sana, uone nitakufa. Ni vizuri, nimesema kila jambo kuna sehemu ya mwanadamu. Hakika kuna sehemu yetu, tufanye yale yote ambayo yanastahili, tuoshe mikono, tuweze Kujiepusha kwa watu wengi mahali kuna mkusanyiko, tukaweze kujilinda, tukae nyumbani as much as we can, bali pamoja na hiyo tuwe na maono ya kwamba sisi sio wa kugojeka, sisi Mungu atatulinda na tutaendelea kuishi katika jina la Yesu. Mungu awabarikie na awatende mema katika jina la Yesu. Let me pray for you. Baba, katika jina la Yesu Kristo, bariki msikilizaji wangu. Naomba hilo neno likamtie moyo na likaweze kumuinua katika maisha yake, asiishi maisha bila maono, awe na maono katika maisha yake, katika kazi yake, katika familia yake, katika wokovu wake. Bwana, tusaidie kuwa na maono ili tusiweze kusimama barabarani ama kushindwa na safari barabarani ama kutojizuia, bali tukaweze kusonga mbele hadi tufike katika tamati ambao umepanga katika maisha yetu. Nimewabariki katika jina takatifu la Yesu Kristo, tumeomba na tumeamini. Amen. God bless you.